Mechi imemalizika katika uwanja wa Nyakanga shule ya msingi. Ninaye makapteni wa timu zote mbili. Ninaanza na kapteni wa timu ya Ndama. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Kama kawa.
Fresh.
Pole na mchezo.
Asante, tunamshukuru Mungu.
Unajisikiaje kwanza?
Najisikia faraja wakati tumeingia hatua nyingine, ndio kwa malengo yetu.
Unaweza ukatuambia kipindi cha pili wakati mpo mapumzikoni kocha aliwaambia nini?
Kocha alituambia kwamba hii timu ina midfield ina viungo wazuri, kwa hiyo tulidili na yule midfield ambao alikuwa ni kipea wao, tukamaki, na pia kingine walikuwa wanacheza sana aibo. Kwa tunakaa nyuma yao, mada center back kwa akicheza sisi tunaokota, wakati wawili kwenye game plan yao. Ndio maana kila mtu alikuwa akipiga sisi tunaokota tunakuja.
Nini siri ya ushindi?
Siri ya ushindi tu ni kujituma na kumuomba Mungu tu.
Asante. Mambo vipi?
Shwari.
Pole na mchezo.
Asante.
Nini siri labda kwa nini umefungwa?
Ni matokeo mpira kama unavyojua.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha, nimeondoka, haina jinsi, naenda kujipanga msimu ujao.
Lipi la kuambia mashabiki wa Bugene FC?
Nazidi kuwatia moyo. Wajipange, tunaenda kujipanga msimu ujao.
Unahisi mmefeli wapi?
Hatujafeli. Ni matokeo tu. Umeona nilienda kwao nikatoka 0-0, amekuja kunipika kwa aggregate.
Kocha aliwaambia nini kwenye vyumba vya kubadilishia nguo?
Amna, ni kawaida, tuje tucheze mpira na kweli umeona mpira tumeucheza, lakini matokeo yamekataa.
Pole.
Asante.
Na daktari wa timu ya Ndama FC. Bwana, mambo vipi?
Shwari blaza, inakuwa I say mimi niko fresh hapa.
Kawa. Bwana, mchezo.
Nashukuru sana. Mchezo umekuwa mzuri kwa timu yetu ya Ndama. Tumeweza kupata sare ya 1-1 na Bugene FC, lakini tumefurahi kwa sababu goli la ugenini limetubeba kuelekea hatua robo finali kwenye mashindano ya Bashungwa Cup ya msimu huu 2024.
Ni nini matarajio yenu nyie kama timu ya Ndama FC?
Tunatarajia kuwa na matokeo bora kwa sababu tunaamini tuna kikosi kizuri, tunaweza kushindana na timu zilizokuwepo. Sisi tumeamua sio washiriki. Hatuwezi kuwa washiriki miaka yote, timu hii tunataka ubingwa.
Jamani, nipo pale. Hao ni makapteni wa timu zote mbili, wa timu ya Bugene FC na timu ya Ndama FC. Bwana, ulikuwa na mimi Aziel Omari Abdul, niite Zigamba JR, nyuma ya kamera yupo Gustavo Nyama. Bye bye.